Harakati za Bongo.
Wewe ni mtu ambaye una manager wa kike na mara nyingi na maana hata safari unakuwa unasafiri naye. Kwanza unajisikiaje kuwa na manager wa kike?
Namuamini kwanza, najivunia. Kadhalika naweza nikasema nina uhakika naye. Yaani unajua ukiwa na meneja ambaye watu hawafikirii kama dogo kwa nini na meneja huyu? Inachanganyaga sana. Inachanganya sana. Lakini mimi nina uhakika na meneja yangu na nimemwamini kwa sababu alichokuwa nacho yeye mimi ujue sina. Ushanielewa? Kwa hiyo nina imani kwa asilimia kubwa kupitia alichonacho yeye kiplus na muziki wangu kuna kitu tutakipata kikubwa. Kweli tangu nianze kufanya kazi naye najiona. Yaani najiona kwamba nakuwa sasa hivi kidogo anko hata yes no nazifahamu mbili tatu, ananipa kozi kidogo.
Kupitia yeye.
Kupitia yeye najua na mimi kidogo kile Kiingereza cha kuombea hata maji ya kunywa akinipigi chenga. Wewe unanijua mwenyewe nilikuwa bungo mimi kidogo. Lakini sasa hivi unaweza ukanisalimia anko nikakujibu.
Okay. Sasa mara nyingi unakuwa unazunguka naye na yule ni mtoto wa kike, wewe mtoto wa kiume. Kuna mwana hip hop mmoja Fid Q aliyekusema mapenzi sio mapenzi asipochanganywa na kazi. Mitikasi hii vipi? Hakuna hisia katikati zinaweza zikaingia?
Haijawahi tokea yani, sijawahi kumtamani, haijawahi kunitamani. Siwezi kumsemea moyo wake. Yeye binadamu pengine kashawahi kunitamani. Lakini mimi upande wangu namheshimu kama meneja yangu na nimemweka kwenye nafasi yake kwa sababu nafahamu mahusiano yake kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo siwezi nikajiteti napindua nchi. Biashara haitakuwepo hapo. Afu ukimwangalia meneja yangu na mimi unaona kabisa tunavyoishi kwa discipline bwana. Hakuwezi kuwa na mambo hayo. Anko bwana.
Au sio?
Hakuwezi kuwa na
Mlevi hawezi kuchinja mbwa akaacha mbuzi.
hata siku moja.
Okay.
Huyo meneja yangu bwana lazima nimheshimu na atabaki kuwa meneja. Siwezi kusema eti mimi na meneja yangu tutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, hamna. Tuwezi kuwa na mahusiano, ni uongo.
Yeye akileta mitikasi hiyo
Hasa hapo unanisemea moyo wangu. Hatuwezi, mimi meneja yangu namheshimu, hatuwezi kufanya vitu kama hivi.
hawezi akakujaribu.
Na hawezi kunitamani kwa sababu jinsi ninavyoishi naye ni kiadiko. Kazi kazi. Tunataniana nini lakini kazi kazi. Na kuna muda namuonyesha kabisa, meneja yeye, unaona kuna mtoto fulani namuelewa na mambo hayo, usilau kumtengenezea mazingira kwamba je msanii wake ana mambo mengine sio kwake yeye.
Okay. Mara nyingi watu wengi waga wanalalamika kama mameneja ambao wanasimamia wasanii wa kike wanachukua muda mwingi, unajua wanawake kujiandaa, atataka apake poda, afanyeje, afanye hiki, afanye hiki. Kwa kweli meneja wako ikoje kwenye swala la
Huyu meneja naona kama mwanaume mwenzangu. Yuko faster, speed, mtu amishe. Unaweza kumwambia meneja kesho natakiwa kile, nishamaliza mbona tangu jana. Yuko speed sana. Alafu tunaweza tukaenda location. Labda tunaenda kushoot, kama mara mwisho tumeenda kushoot Mombasa. Video yangu ni Pepe ujue nimeshoot Kenya na Mombasa na Nskana. Jinsi ya program wanavyoziandaa za safari, makazi, vyakula vinavyoandaliwa, unaona kabisa da meneja naye. Yaani mtu mmoja ananijali sana, anathamini sana uwepo wangu katika kazi yangu.
Okay. Safi. Una watoto wanaendeleaje?
Wawili. Alhamdulillah wanaendelea vizuri, na mmoja sasa hivi yuko chekechea. Na mwingine anaimba sana vesi zangu. Nimeleta kipepeo nipe.
Ana uelekeo wa kuja kuwa
Sio kama napenda sana aje kuwa mwanamuziki, nisikudanganya. Napenda sana watoto wangu wasome. Ila akitaka muziki nitamwambia afanye.
mwanamuziki msomi, kwani si wapo?
Angalia wanamuziki wasomi wapo, lakini wanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mimi nataka kama anataka asome asome. Kama anataka muziki asinimalizie hela zangu.
Fanye muziki.
Afanye muziki.
Okay, sasa mama yupi ambaye unamchukua kati ya
Mama watoto zangu mimi wote washaolewa anko. Ina maana ufahamu?
kweli?
Wote washaolewa, sasa naenda kuwachukua wake za watu.
Wewe ulichelewa wapi?
So kuchelewa ni aina maisha ambayo tulichagua, kila mtu aliamua afanye maisha yake.
Kumbe mlikutana kwa ajili ya watoto tu.
Wewe ndo unasema hivyo. Ila katikati ya maisha kuna maisha yanazaliwa. Kwa hiyo maisha yalizaliwa bwana. Mimi nimegundua mimi na nyinyi tutapasuana vichwa, mimi naomba kila mtu afanye mambo yake. Kweli wakanana. Afu muda mrefu, mbona tangu watoto hata wana miezi sijui miwili miwili huko. Tuogea vugu vugu, maji ya baridi siyawezi, si unanijua na ugonjwa wa kutetemeka. Nisugue sugu sugu, ongeza zaidi kunienzi, kunengemua kwa ngonja pita njopeka. Bwana mimi naitwa Mbosso Mbosokani Mshedede, The African Voice kutoka WCB Wasafi. Bwana mwindi wa kusini hapa. Unaangalia harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.